Haitengenezwi kwa kulialia. Wokovu unahitaji kupambana. Sio umepitia changamoto, mchungaji anakuja kukuona unasema basi kanisani siendi. Changamoto ndogo tayari na kufifia kanisani ukanyaga. Kwa changamoto ndogo, wenye ukoma waangalie changamoto, wanaangalia adui aliyekaa ataleta changamoto. Usilalamike useme mchungaji, lalamika na hiyo mizimu iliyoharibu mimba, toka kwa jina la Yesu. Unaikamata mizimu hiyo. Sio kidogo tu umetetemeka, unakaa kimya, unaanza kupambana, sema amina. Kwa hiyo habari njema inapatikana na watu wenye imani, watu wenye misuli. Kwa adui anapokuwa analeta changamoto kwenye ukoo wenu, maanake Mungu anakushtua kwamba simama mwanangu. Mungu anakupigia alamu kwamba inuka sasa uanze kupambana. Sio baba anaumwa, anasema baba anaumwa, nakaa nyumbani. Kichwa kinauma, baba anaumwa, nabaki nyumbani. Mgongo unauma, baba leo siji, mgongo unauma. Wewe ni mjinga, huna akili. Unajua nani aliyesababisha hayo? Lazima upambane. Aliyeleta ugonjwa kwenye mgongo ndani, unatoka ndani, unasema naenda kanisani, nikimbia njiani sawa, nikiwa hai sawa. Haleluya! Unapoona habari njema inatokea kwenye madhabahu, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, mliokuwa wagonjwa wanapona, mapepo yanaondoka. Ni mwenye ukoma aliamua kufocus bila kuangalia changamoto, bila kuangalia shida. Changamoto nyingine inakuja kuyumbisha irudi nyuma, lakini ukasema ama zako ama zangu, tunaendelea mbele.